Kama kawaida, siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Zebuu, au sio bwana? Nadhani unamfuatilia sana series za Zebuu, unaweza kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na Zebuu. Mambo yake hapo vipi, au sio bwana? Sanaa yake ya kuigiza iko vipi kwa sasa hivi? Ni mwaka mwingine tena, au sio? Anajisikiaje? Mambo vipi?
Poa poa.
Kwa mzima?
Niko poa.
Tabasamu.
Kawaida.
Hivi hujainuna wewe?
Mimi nanunaga.
Unaona? Kitu gani ambacho kilikufanya hadi ukanuna unasema amna hapa amenuna hapa kiboko?
Hmm? Kitu kinachofanya nikanuna? Hamna, ni kukwazika tu nanuna.
Ulikwazika.
Vikwazo viko vingi.
Au KP alikufanyia mambo mabaya?
Kawaida.
Ulipigwa?
Hapana, sijawahi kupigwa.
Hujawahi kupigwa. Hajawahi kupigwa wewe hata mara moja.
Hapana, hajawahi.
Okay. Ni mwanaume bora eh?
Najua kupiga.
Hajawahi kupiga. Unawaambia nini watazamaji wako kwamba KP ni mtu wa namna gani?
KP. Mkorofi lakini sio mpigaji.
Mpigaji. Oh, lakini wanakuuzi.
Sana.
Au wewe ndio unamuuzi?
Ananiuzi.
Eh? Nani anamuuzi mwenzie?
Yeye.
Yeye. Bwana anamsingizia.
Simsingizii, yeye ndio huwa ananiuzi, sema tu ndio hivyo.
Okay. Sawa, tuhamie kwenye kazi. Mambo yanaendaje?
Shwari.
Kazi inaenda.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashabiki zako wanasemaje?
Hawana usemi, wanafurahia kazi tu.
Hiyo kazi.
Naona wengi sana wanawaulizia kina Mzee Likoma, kina Dibozi, kina Suraj. Guys, wapo hao watu, wapo bado tupo nao kwenye team. Ya, mtawaona. Ni vile tu wako na majukumu mengine ndio maana hatupo nao kwenye SONAA. Naona wamekuwa wakali sana, wanakuja juu wao balaa. Wakina Suraj bwana, kina Mzee Likoma bana, mmegombana nao. Sijui timu chache mmebaki wanawake watupu, yani hivyo.
Ya Dibozi.
Wakina Dibozi wako wapi? Wakina Dibozi wako wanafanya kazi. Soon Mungu akipenda tutakuwa nao tena kwenye kazi nyingine.
Kampuni imekuwa kubwa. Mapato sasa.
Karibuni.
Kampuni imekuwa hii.
Ruksa.
Sawa, tuizungumzie SONAA.
SONAA ni series mpya tuliokuwa nayo. Ndio ipo sasa hivi inatamba ya moto. Inahusiana na binti mwenye mkia, binti wenye mikia ambaye ni mimi Nora na Malkia Sheishei.
Okay.
Kwa ufupi ni series nzuri, ni nzuri sana, story yake nzuri. Watu waendelee kufuatilia wataona uzuri wake huko mbeleni. Yeah.
Naona watu wanapenda sana like. Kwa nini wanapenda sana like?
Sijui kwa nini. Sijui kwa nini wanapenda sana like.
Au nao washakuwa wasanii?
Sijajua ni kwa nini. Kuna hao alafu kuna hao wa like wa YouTube alafu kuna wale wa TikTok wale. Ni follow basi na mimi sasa sijui utafollow wangapi.
Ni follow back.
Ni follow back. Mimi na followers 240,000. Naenda kuwa follow wangapi jamani katika hao?
Okay.
Ni follow basi na mimi Zebuu. We mchoyo, mimi nakufollow wewe ni follow. Yaani sasa sijui nifanyeje hapo.
Okay. Kwa sasa hizo wakahamia YouTube kwamba tunataka like.
Nataka like jamani. Ambaye amemiss Likoma na Dibozi likes hapa.
Wamenogewa.
Tunaziona hizo. Umenogewa.
Si na mashabiki mmekuwa noma. Mnataka like kwenye kazi za watu jamani.
Sio poa.
Kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha hawa watu wanaendelea kufanya kazi.
Tunapata likes hizo mnazozitaka.
Watie moyo.
Yaani kazi yenu nyie ni sisi tupate hizo likes mnazozitaka nyie. Na nyie mnazitaka, na nyie mnazitaka hizo hizo likes jamani kweli.
Wenyewe. Au tuwaite waje wa kufanya kazi.
Tuwaite naona waone ugumu wake, alafu ndo watajua kama likes zinapatikana kiurahisi.
Okay. Mrs. KP, hakuna nafasi yote ya kufanya kazi?
Nafasi ipo, karibu. Unataka?
Mashabiki mimi naomba.
Nafasi ipo, wanatutafuta mbona?
Wanatafuta.
Wanatutafuta, wengine tunafanya nao. Unajua huwezi katika 100 huwezi kuwakubalia wote.
Okay. Na nyinyi mnawafanyia interview labda?
Kwa kuna hapana. Yaani interview kwa ajili ya kufanya nao kazi. Mtu anatuma alichowahi kukifanya kwanza kabla, kama kuna shughuli umeshawahi kufanya uigizaji, unatutumia tunatizama, kama una impact unatufaa, tunakuchukua tunafanya.
Okay. Nataka mtu fulani na akija huyo mtu karakta yake huyu hawezi kufaa. Mfano kuna karakta ambayo inatakiwa mwandishi anakwambia nataka mtu wa aina fulani, akaja mtu tofauti.
Yaani ambao afiti pale. Ishatokea sana.
Okay.
Ishatokea sana hata kwenye Sona. Kwenye Sona Ya, kwenye Sona tulihitaji mkaka akaja, lakini tukamwona kabisa hapa fiti, tukambadilisha tukamweka mwingine.
Kamweka mwingine.
Yeah.
Okay. Sawa. Mdada mwenye mkia kwenye Sona, nimeona kwamba baadhi ya watu wengine wanaona kwamba ile kama haijakaa sana. Unahisi kuna kitu gani ambacho kimepoa kwenu?
Kitu ambacho kimepoa labda ni hao cast wetu kina Likoma, kina Dibozi. Ya, wanachangamshaga sana wale wakiwa kwenye story mwenyewe unajua wanachafua sana wale. Kwa hiyo hata wenyewe pia wana mashabiki zao
Okay.
wanawakumbuka. Kwa hiyo wakiwa wanakosekana usumbufu unakuwa mwingi, ndio kama vile Likoma jamani yuko wapi, Dibozi tunawahitaji humu. Hivyo. Yani hao
Unahisi kuna effect yoyote ambayo mnaipata baada ya kuona kwamba wale wamekosekana?
effect zinaweza zikawa zipo lakini ni ndogo ndogo, sio kubwa kubwa.
Okay.
Kwa sababu sisi tunaamini pia tunaweza tukafanya kazi, ndio maana hata Sona inaenda. Tupo wachache hawapo lakini bado kazi inafanyika. Kifupi tukiwa wewe timu ikamilika inakuwa ni vizuri zaidi.
Okay. Sawa. Umeendelea kuwa na jina kubwa hadi sasa hivi naona KP na Zebuu ni watu ambao wanafuatiliwa sana. Kitu gani wewe unakifanya uendelee kuwa bora zaidi?
Juhudi tu, juhudi na kumuomba Mungu. Ya, juhudi.
Okay. Kwa mtu ambaye anakutizama, binti kama wewe, mrembo kama wewe, au sio bwana, amefika sehemu fulani lakini akakata tamaa, unamshauri nini?
Apambane. Asikate tamaa. Kukata tamaa ni mwiko jamani. Msikate tamaa. Pambaneni. Follow your dream wanasema.
Okay.
Yeah.
Mambo yaweze kuenda.
Yani utafika tu unapotaka. Pambana, yani usikate tamaa, pambana sana. Ili neno tumeambiwa tokea tukiwa shule, tusikate tamaa, pambaneni sana. Na hata huku kwenye maisha mengine tunaendelea kuishi, usikate tamaa, usikubali kurudi nyuma kirahisi.
Okay.
Yeah.
Wasanii ni wengi sana ambao wanafanya kazi kama ya kwenu mnayofanya kazi. Kuna msanii yupi ambaye alitamani sana kufanya kazi na Zebuu akasema ya namtaka Zebuu sio KP. Na wala sitaki Zebuu na KP, nataka Zebuu pekee.
Wapo wanakuja wengi lakini sasa hatuwezi, mimi binafsi siwezi kufanya kazi bila KP.
Eh? Kwa nini?
Sijui, yani siwezi kufanya kazi bila KP. Labda sijui uko mbeleni. Uendelee kunishawishi.
Naendelea kushawishi. Niliona comment moja hivi kwenye ile Sona akasema, mimi sipendi kabisa nani KP anaposhika shika ndevu sipendi kabisa, wala wanashika Zebuu.
Wapo mashabiki zangu wananipenda.
Wanakupenda. Wanakulindia.
Wananilindia. Wewe sio poa. Nawapenda sana. Yaani watu hivyo nawapenda sana. Muendelee kunipambania jamani.
Ulivyoona ile comment ujisikiaje?
Always waga najisikia vizuri. Muendelee kunipambania guys. Mimi mwenyewe sipendi.
Aseka potea. Yeye anapenda lakini. Au na yeye hapendi, maana hutaki kufanya kazi na watu wengine.
Anapenda ndo maana anakubali tu pale anaweka ndevu hivi. Anapenda.
Anapenda. Sema hizo ndevu za Zebuu hizo jamani.
Hata kama ni wewe. Hata kama ni wewe anatokea mdada pale jamani. Tunamweka kidogo misezi wako pembeni, unakaa pale unatulia. Ndo script baby, utafanyaje? Yaani baby ndo script hiyo imeandikwa. Ndo script hiyo.
Sehemu nyingine ambayo ikawa inahusisha kwamba mapenzi mapenzi sana, vipi jamaa atakuwa na moyo kweli? Lakini kuna donge mnono.
Hapo mngemuuliza mwenyewe.
Wewe unavyomwona
Mimi ninavyomuona hawezi kukubali.
hawezi kukubali. Hiyo hela tuiache. Ataanza kusema hiyo hela tuiache.
Yule anakataa kabisa, hawezi kukubali.
Anakataa. Hata kama sinema zetu anatuambia.
Au tumuulize mwenyewe, usikute anajipakulia minyama hapa. Moyo wa mtu kichaka nyie. Twende mbele turudi nyuma, moyo wa mtu kichaka.
Okay.
Anaweza akanikubalia, ila anavyomwangalia vizuri anaweza, yaani ukimwangalia vizuri anaweza akakataa.
Okay.
Ila ukimwangalia vizuri zaidi anaweza akakubali.
Anaweza kukubali. Sawa, tutamuuliza baadaye kwa sababu tutafanya interview pamoja. Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho wewe kinakukera sana ukiwa location?
Kitu kinachonikera nikiwa location ni mtu akija amesahau vifaa, yani labda kuna kitu kinahitajika afu amesahau, umeshakaa pale una shoot uko moto. Unajua ukiwa una shoot, yani unataka back to back mwanze mmalize. Alafu mtu anakuja labda kuna kitu kilikuwa kimesahaulika.
Labda kifuatwe tena turudi, hiyo inakuwa inakata.
Okay.
Kingine script. Uzuri watu wangu wote waga wamenani. Hii inatokea nifanya na watu wageni sana sana. Unakuta mtu sio mwelewaji wa script, yani haelewi script. Anaongea tu kwa sababu pale imeandikwa. Kwa hiyo unamwangalia usoni, afanyi kama ambavyo mimi nahitaji afanye. Kwa hiyo yani ukimwangalia unamuona anaiongea script, lakini ukimwangalia uso wake hauonyeshi kama script kaielewa.
Kwamba kama kuna script inahitaji mtu anune, yeye anune. Anatabasamu.
Yeye ananuna huku unaona kitabasamu kwa mbali.
Ehe.
Yeah, inakata.
Yeye nakuonaga wewe unaifanyaga kazi hiyo. Ukinuna umenuna kweli.
Ndio.
Eh? Hujai cheka katikati ya kununa?
Nimewahi sana.
Umewahi sana.
Yaani hizo nazoziona nimenuna, kuna mahali nimecheka sana.
Umecheka sana.
Yeah. Kuna saa script inafurahisha afu unatakiwa unune.
Unatakiwa unune. Okay. Sawa. Ni mtu gani ambaye unahisi kwako anakufanania fanania kati ya wasanii wenu?
Kati ya wasanii wangu mtu ananifanania Nora, Sheshi wote ni zao langu. Yeah. Nora, Sheshi wote ni zao langu. Sema tu Nora na Sheshi wote ni zao langu mimi. Wenyewe wamekuja, mimi ndo nimewapokea kama mdada.
Okay.
Nikiwa kama mdada kwenye team mimi ndo nimewapokea. Sometimes naweza nikawa direct hata wakiwa wananitizama, yani wanaigiza huku na direct pembeni. Wananitizama. Kwa mara nyingi naona kama anafanya ninachokifanya mimi.
Okay.
Yeah.
Nola amesema ulimtoa kwenye uuzaji wa chakula, alikuwa anapikia kambini, ukamwambia wewe ya nitakuelekeza fanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Yeah, ni kweli nimekaa naye sana. Tumekaa naye sana kambini pale. Kwa hiyo tukawa tunahitaji cast, nikaona anaweza akafiti kwa sababu unajua mtu mkishakaa sana na watu wanaofanya kitu fulani, una uwezekano mkubwa wa kuelewa kinachofanyika. Yeah, kwa hiyo amekaa pale na sisi, ameelewa kazi, yani kafanya poa, anafanya
Kuna ugumu wote ambao uliupata labda kumshawishi?
kumshawishi. Nora ni muoga, muoga sana.
Okay.
Yani binti muoga mpole sana. Kwa hiyo ushawishi mkubwa labda ni kumwambia tu jitahidi hapa hivi, usiweke sura ya upole, yani unajua. Yaani kwenye script kuna script tofauti tofauti. Unaweza ukapoa unichambe, mimi ni dada yako sawa, lakini utakuwa unichambe, unatakiwa uivalie haki ile script. Umeona? Kwa hiyo anakuwa anakuogopa sometimes, anapoa script ya kumpiga labda Sheshi kibao, anaogopa, anaona yeye anamuona kama mkubwa, unajua yani ana kanidhamu fulani hivi. Nampenda sana. Ana nidhamu.
Okay.
Yeah.
Anapenda kitu ambacho anakifanya.
Anapenda sana, sana.
Okay.
Sana kiasi kwamba mnaweza mkaa location akakosea ukamgombeza, lakini hatoki, yani hatoki kwenye mstari.
Okay.
Yaani ukamsema, naona kwa nini hujafanya hivi muda wote mimi nakuelekeza, yani tokea lini script tumetuma tokea lini mpaka leo script hujakaa kitu kama hicho. Nilisahau Dazebu, nilisahau hivyo yani nisameheni tu jamani, yani hivyo ni mtu msichana mmoja mpole sana.
Okay.
Yaani unapomuona ndo vile vile alivyo. Hata uongeaji wake ana maneno mengi.
Okay. Tunamuona wapi Nola? Kwa sababu ni zao lako le, tunamuona wapi?
Mbali sana.
Mbali sana.
Mbali sana. Yeah.
Unahisi baadaye atakuja kusema mimi kazi mimi nimeichoka?
Hapana. Si hivyo.
Okay. Script ambazo za mapenzi sana wewe na KP. Kwa sababu hata hii ya Sona nimeona umebeba mimba ya nani? Ya KP.
Tayari nina mimba. Na hamna script ambayo sina mimba, hamna story ambayo sina mimba. Story zote kama umefuatilia na bibaga mimba sasa.
Na zote za KP. Hakuna mwanaume mwingine. Hata Kisai bebe mimba hata Kisai. Au KP wana mimba.
Wewe kibeba mimba kisa nitapendezea. Napendeza kubeba.
Ila kweli kwa sababu hata mashabiki wako wenyewe wanakwambia sitaki hapa Nola wewe unamshikashika ndevu KP.
Sipendezee kubeba mimba Kisai.
Okay. Sawa, tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Sana sana sana. Mashabiki zangu nyewe ndio mmenifanya mpaka leo hii nazidi kuwa mkubwa, nazidi kung'aa, napendeza kwa sababu yenu. Msiache kutufuatilia, nawapenda sana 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 sana.
Okay.
Mngekuwa embe dodo ningewala na majani, kujisemea Khadija Kopa mwenyewe.
Jacob Mama Zuchu.
Mama Zuchu huyo.
Analia anasema wanamuita mwanae King'ang'a.
Mimi huko siko, sinichonganishe na
Unajisikiaje mwanao anasema King'ang'a? Hivi kweli King'ang'a Zuchu? Wewe unavyoona?
Sijui. Sijui.
Au Zuchu tumtoe pale, tumtoe kwa Mondi tumpeleke kwa KP.
Unajua hamna kitu kigumu kama kushauri mahusiano ya watu. Yaani wale waache tu na mahusiano yao. Siku mtu akijua kwamba hapa nachezewa ataondoka. Akijua kama hapa ndo nimefika ndo hivyo. Yaani hivyo yani. Hata mkisema aondoke ataondoka, ataenda kwa nani tena ambaye atakaa?
Kwa Lava Lava.
Ambaye atakaa tukua na naniliwe, yule mpole.
Mpole. Kama nani hapa tungemuita kama, yani Zuchu ni kama nani hapa kwenu?
Hapa kwetu. We, wa moto yule.
Kwa moto.
Wa moto yule hajapoza.
Hajapoza. Kwa hiyo anastahili kuitwa.
Hapa kwetu watu wamepoa sana.
Wamepoa sana.
Naona hata mshamsha.
Bwana tunashukuru sana.
Asante sana guys, nawapenda.
Lakini yes. Lakini asiwe king'ang'a.